Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Kenya yakubali kushiriki katika majaribio ya mwisho ya chanjo ya korona miongoni mwa mataifa mengine ya bara la Afrika. Shirika la Afya Duniani na kituo cha udhibiti wa magonjwa CDC wamezindua mtandao mpya wa maabara itakayoimarisha mapambano dhidi ya virusi vya korona. Jeshi la Msumbiji lakanusha madai kutoka shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International kwamba lilikiuka haki za binadamu wakati likipambana na wanamgambo. Hujambo, ni siku ya Ijumaa leo Septemba 11 mwaka huu 2020. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha upate kutazama na kusikia habari zenye uhakika zaidi kutoka VOA Swahili. Kenya itashiriki katika majaribio ya mwisho ya chanjo ya korona iliyotengenezwa na AstraZeneca na chuo kikuu cha Oxford. Itakuwa ni nchi ya pili ya Afrika kujihusisha katika majaribio hayo ambayo yaliahirishwa Jumatano baada ya mshiriki kupata maoni mabaya kutoka Uingereza. Tayari kuna washiriki zaidi ya 1,000 wamejiunga na chanjo hizo. Takriban wafanyakazi 400 wa huduma za afya watashiriki katika majaribio ya chanjo ambayo yatafanyika katika miji miwili ya mwambao, Mombasa na Kilifi. Mwezi Aprili, serikali ilitangaza miji hiyo kuwa kitovu cha maambukizi ya virusi vya korona. Chanjo hiyo ya AstraZeneca na chuo kikuu cha Oxford ni miongoni mwa majaribio ya chanjo 9 ambazo zinajaribiwa katika makundi 9 ulimwenguni. Washiriki watapewa dozi 2 katika mgawanyiko wa wiki 4. Wataruhusiwa kuendelea na ratiba zao kama kawaida. Majaribio hayo yatagundua usalama wa chanjo, uwezo wake wa kutengeneza kinga na kufanya kazi. Kuambukizwa virusi hakutasababisha kuondolewa katika majaribio. Matokeo ya awali ya jaribio la chanjo hiyo yatatolewa mwezi Novemba. Na wakati huo huo, shirika la afya duniani WHO na kituo cha Afrika cha udhibiti wa magonjwa CDC wamezindua mtandao mpya wa maabara ambayo itaimarisha mapambano dhidi ya virusi vya korona katika bara la Afrika. Juhudi hizo ni kwa ajili ya kutafiti zaidi uwezekano wa maambukizi ya virusi vya korona na kujiandaa jinsi ya kukabiliana navyo katika afya ya umma. Wataalamu wa afya wa WHO na CDC wanaamini kwamba hatua hiyo itasaidia nchi kuelewa maambukizi mapya ya virusi vya korona ili kuboresha zaidi wajibu wao katika tiba au uwezekano wa chanjo na kuzifanya ziwe bora katika bara zima. Maabara 6 zenye utaalamu wa juu zitaungana na mtandao huo katika bara la Afrika. Hatua hii inakuja baada ya kituo cha CDC Afrika kusema kuwa taarifa za awali zinaonyesha kuwa COVID-19 inashuka katika bara la Afrika ambalo lilikuwa na idadi ndogo ya kesi na vifo ikilinganishwa na maeneo mengine duniani. Lakini WHO imetahadharisha kuanza kusherehekea mapema wakati mataifa ya Afrika bado yanaendelea kufanya chanjo, wakati mataifa ya Afrika bado yanafanya vipimo vichache kwa watu wake. Na katika habari nyingine, Marekani inaadhimisha hii leo miaka 19 tangu mashambulizi mabaya kabisa ya kigaidi kufanyika kwa kufanya ibada na makumbusho ya watu 3,000 waliouliwa mjini New York, Washington DC na Shanksville, Pennsylvania. Wananchi, familia za waathiriwa na wanasiasa wamekusanyika katika miji hiyo mitatu kwa sherehe zinazofanyika kila mwaka tangu kutokea mashambulizi hayo kwa kusoma majina ya watu waliofariki. Rais Donald Trump na mkewe Melania waliongoza ibada ya makumbusho iliyofanyika Shanksville kwa kuweka shada la maua kwenye eneo la makumbusho la ndege ya United 93 iliyoanguka. Trump amesema abiria 40 na wafanyakazi wa ndege waliopambana na magaidi inaonyesha kwamba Marekani daima itajibu mashambulio yoyote kutoka katika vikosi vya adui. Mgombea urais wa chama cha Democratic Joe Biden alihudhuria sherehe hizo pia Pennsylvania baada ya kuhudhuria sherehe za mjini New York ambako ndege mbili za kwanza ziligonga majengo mawili ya biashara. Abdu Shakur Abud anatueleza zaidi juu ya juhudi za kumaliza vita vya miaka 19 vya Afghanistan.
Mashambulio hayo ambayo kundi la Al-Qaida likiongozwa na Osama bin Laden lilidai kuyafanya yalipelekea Marekani kuishambulia Afghanistan na kuondoa madarakani utawala wa Taliban. Mapigano hayo yameendelea hadi hii leo ambapo kuna dalili za vita kumalizika kutokana na kuanza kwa mazungumzo ya amani kati ya serikali ya Afghanistan na wapiganaji wa Taliban yakisimamiwa na Marekani kuanzia hapo kesho mjini Doha, Qatar.
کړی دی. په تېره بیا دې کابه ته د یادولو وړ بولم چې هغه وخت کې ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله.
Akiwa njiani kuelekea Doha hii leo kwa mazungumzo hayo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo ameyataja kuwa ni mazungumzo ya kihistoria.
Expect Saturday morning for the first time in
Tunatarajia hapo Jumamosi asubuhi kwa mara ya kwanza katika karibu miongo miwili sasa, Waafghanistan watakaa pamoja kwenye meza moja kutayarisha kile kitakachokuwa mazungumzo yatakayoendelea juu ya namna ya kuendelea mbele na nchi yao na kupunguza mipango ya ghasia na kuleta upatanishi kati ya Waafghanistan.
2 decades to have the Afghans sitting at the table together, prepared to have what will be contentious discussions about how to reduce violence and deliver what the Afghan people are demanding, a reconciled Afghanistan government that reflects.
Na ripoti mpya iliyotolewa na chuo kikuu cha Browns hapa Marekani juu ya gharama za vita vinane ambavyo Marekani ilianzisha au kujihusisha tangu mashambulizi ya Septemba 11, 2001 vimesababisha karibu wakimbizi milioni 37 kote duniani. Ripoti hiyo iliyochapishwa mapema wiki hii inaeleza idadi hiyo ambayo huenda ikawa chini ya idadi halisi na imezidi idadi ya watu waliopoteza makazi yao kwa vita au majanga tangu mwanzoni mwa karne 20, isipokuwa tu idadi ya wakimbizi iliyopatikana baada ya vita vya pili vya dunia. Kulingana na ripoti hiyo, wengi wa wakimbizi waliolazimika kuhama makazi yao ni kutoka Afghanistan, Iraq, Pakistan, Yemen, Somalia, Libya na Syria. Na katika lengo la kutekeleza ahadi zake za kampeni za kumaliza vita vinavyohusisha wanajeshi wa Marekani, Rais Trump anatazamiwa kutangaza hivi karibuni juu ya kupunguzwa wanajeshi huko Afghanistan. Mapema wiki hii, kamanda mkuu wa makao makuu ya kijeshi ya Marekani ya kanda ya kati huko Ulaya na Mashariki ya Kati, Jenerali Frank McKenzie alitangaza kupunguzwa wanajeshi wa Marekani nchini Iraq mwezi huu kutoka 5200 hadi 3000 alipokuwa ziarani mjini Baghdad. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wanajeshi wa kulinda amani nchini Guinea Bissau kutoka muungano wa nchi za Afrika Magharibi wamekamilisha shughuli zao nchini humo baada ya miaka 8. Wamekuwa nchini humo tangu mwaka 2012 kufuatia mapinduzi aliyekuwa waziri mkuu Carlos Gomes Jr. baada ya uchaguzi uliokumbwa na utata. Wanajeshi hao walikuwa na jukumu la kuwalinda maafisa wa ngazi ya juu serikalini na majengo ya umma. Maafisa wanasema kwamba jeshi la Guinea Bissau sasa litasimamia usalama wa nchi hiyo. Kampuni ya OSK Lines ya Japan imesema kwamba itatumia karibu dola milioni 9.42 kuisaidia Mauritius, ikiwemo kusafisha misitu ya baharini kufuatia kuvuja kwa mafuta ya meli kwenye pwani ya nchi hiyo. Pesa hizo pia zitatumika katika kuhifadhi mazingira. Rais wa kampuni ya OSK Junichiro Ikeda amesema kwamba ajali ya meli ya mafuta ya kampuni ya Nagashiki ya Japan iliyokuwa imekodishwa na kampuni ya OSK iliathiri mazingira na maisha ya watu wa Mauritius na kwamba kampuni hiyo inawajibika kwa athari hizo. Ujerumani imesema kwamba nchi 10 za Ulaya zimekubali kuwachukua watoto 400 wasiojua mahali wazazi wao walipo na waliotoka kambi kubwa ya wakimbizi ya Ugiriki ilipoteketezwa kwa moto. Katika kikao na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Horst Seehofer amesema kwamba kiasi kikubwa cha wakimbizi hao wataenda Ujerumani na Ufaransa. Karibu watu 13,000 wamekuwa wakiishi katika hali mbaya katika kambi ya Moria nchini Lesbos. Familia zimekuwa zikiishi katika viwanja vilivyo wazi na barabarani baada ya kambi yao kuchomwa moto Jumatano. Jeshi la Iran limeanzisha mazoezi ya kijeshi katika Ghuba karibu na mlango wa bahari ya Hormuz wakati mgogoro kati ya Tehran na Washington unapoongezeka. Shughuli hiyo ya siku 3 katika sehemu ya mashariki mwa sehemu hiyo ya Ghuba ya Oman inalenga kuimarisha nguvu za jeshi la Tehran katika kukabiliana na adui na jaribio lolote la kuingiliwa. Vitengo vyote vya jeshi la Iran vimeshiriki katika mazoezi hayo.
Iran ambayo inapinga uwepo wa wanajeshi wa Marekani na nchi za Magharibi katika sehemu hiyo huandaa michezo ya wanajeshi katika sehemu hiyo ambayo ni njia inayotumika kusafirisha karibu asilimia 30 ya mafuta ghafi kwa njia ya bahari. Na shirika la ndege la Singapore SIA limetangaza mipango ya kuwafuta kazi karibu wafanyakazi 4,300 kutokana na janga la virusi vya korona. Shirika hilo limeonya kwamba itachukua muda kurudi katika hali yake ya kawaida ya kiuchumi ambayo haijulikani. Shirika la SIA ni la hivi punde kutangaza mipango ya kuwafuta kazi wafanyakazi wake, huku sekta ya usafiri ya anga ikiendelea kuathiriwa zaidi kutokana na masharti ya usafiri ambayo yamewekewa kutokana na janga la virusi vya korona.
Hizo zilikuwa ni habari mbalimbali za kidunia kutoka kwingineko duniani. Na hivi sasa tuangalie taarifa nyingine huko Kenya, ambapo mataifa mbalimbali yalipoagiza raia wake kuanza kuvaa barakoa kwa ajili ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona, watu wanaowasiliana kwa kutumia ishara kama vile viziwi waliathiriwa kwa kiasi kikubwa. Aidha, kupitia ubunifu na ushonaji wa barakoa maalumu, mawasiliano yameendelea kama kawaida. Ulimwengu unapoadhimisha wiki ya watu wasio na uwezo wa kusikia, hatua hii ni mojawapo ya mafanikio makubwa kwa kundi hili la watu wasio na uwezo wa kusikia. Tuitazame taarifa hii ya mwenzetu Hubbah Abdi kutoka Nairobi.
Evelyn Nakinyi alikuwa na wakati mgumu kuwasiliana kwa ishara na mwanawe pindi amri ya kuvalia barakoa kila wakati ilipotolewa nchini Kenya.
Wakati alikuwa shule alikuwa naongea na sign language, lakini wakati yako kwa nyumba ako na shida sana juu ya kuongea. Lazima nitoe hiyo kitu niongee na yeye aone vile naongea na mdomo, ndio ajue mama anasema hivi. Na
Mwanawe Evelyn ni mojawapo ya Wakenya wenye changamoto za kusikia na kwa wakati mwingi hutumia ishara za mikono na uso kuwasiliana, ishara ambazo zilifunikwa pindi matumizi ya barakoa yalipoanza.
Alikuwa anaweza kuongea na sign language nasikia kidogo, lakini wakati hii siwezi ongea na hawezi nisikia, na pia mi siwezi msikia vizuri juu kucheza anacheza ajui kitu tunaweza kusema. Akikuja kwa nyumba ndio tunaweza kusema, anaweza kusema njaa.
Changamoto hii aidha imepata suluhu baada ya watu wanaoishi na changamoto ya kutokuwa na uwezo wa kusikia kuanza kushona barakoa hizi spesheli.
Kama hakuna mask kama hii bado wanapata shida, na hii ndiyo mzuri sababu hii wakiwasiliana kuna nafasi hapa, mdomo inaonekana, ile kisungu inaita lip reading, na deaf wana capitalize on facial expression.
Baadhi ya wale walionufaika na barakoa hizi wanakiri kuwa hapo awali walikuwa na changamoto kubwa sana kuwasiliana.
Baada ya korona kuanza ilikuwa ngumu kwetu, kwani barakoa ilifunika mdomo wote, lakini baada ya kujua kuna hii sehemu ambayo inatengeneza barakoa ambazo zinatufaa, mazungumzo yetu sasa yamekuwa mazuri.
Ulimwengu unapoadhimisha wiki ya kimataifa ya watu wanaoishi na changamoto za kusikia, kundi hili la watu bado linanyanyapaliwa na jamii pamoja na kutengwa na serikali, hasa nchini Kenya.
We were taught kwamba deaf can only communicate through lip reading and facial expression. So katika hiyo tulijua kwamba lazima tutengeneze ile kitu ili hata akifunga uso mdomo itaonekana na macho pia itaonekana. Hiyo ndio ile changamoto ile tulipata na tulitoa hiyo barakoa.
Ripoti za mashirika ya kibinadamu zinaeleza kuwa jamii ya watu wanaoishi na ulemavu kote ulimwenguni iliathirika pakubwa sana na mlipuko wa janga la korona, wengi wao wakiwa wametelekezwa. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo kutoka Nairobi, Kenya. Tunakushukuru sana kuendelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha Duniani Leo katika sehemu yetu ya kwanza. Ikiwa kwako wewe mtazamaji ambaye ndio umejiunga hivi sasa, miongoni mwa habari nyingi ambazo tumekuwa nazo hivi leo, ya kubwa kabisa ni kuhusu Marekani yaadhimisha miaka 19 ya mashambulizi ya Septemba 11 yaliyotokea hapa Marekani. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutakaporejea tutakuwa na habari nyingine kemkem ambazo zenye uhakika zaidi. Tutaungana na wachambuzi na waandishi wetu mbalimbali waliobobea kutoka maeneo mengi ulimwenguni. Usisahau wale wapenzi wa michezo, tutakuwa na michezo.
Swadakta, vizuri kuendelea kujiunga nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo katika sehemu yetu ya pili. Tujitupe huko Msumbiji ambapo jeshi la nchi hiyo limekanusha madai kutoka shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International kwamba lilikiuka haki za binadamu wakati likipambana na wanamgambo wa Kiislamu katika jimbo la Cabo Delgado lenye utajiri mkubwa wa mafuta. Mapema wiki hii Amnesty International limelaumu jeshi la Msumbiji kutekeleza mauaji, mateso kwa wafungwa pamoja na kuzika maiti kwenye makaburi ya halaiki kwa njia ya siri. Shirika hilo linasema kuwa madai hayo ni kutokana na picha na video zilizochukuliwa kwa siri zikionyesha uhalifu huo. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Msumbiji Omar Saranga amesema kuwa shirika hilo halikuthibitisha iwapo picha hizo zilitolewa na wanamgambo kwa nia ya kuiaibisha serikali au jeshi lake. Saranga pia amelaumu shirika hilo kwa kubaki kimya kuhusu ukatili ambao umekuwa ukifanyika Cabo Delgado kuanzia mwaka wa 2017. Na maafisa wa usalama wamepata miili 7 kaskazini mwa California hapa Marekani jana, wakati wafanyakazi wa zimamoto wakipambana kuzima moto katika maeneo mbalimbali. Hadi sasa idadi ya waliokufa na moto huo imefikia 10. Takriban wengine 5 wameuawa katika majimbo ya Washington na Oregon wiki hii kufuatia mfululizo wa moto uliotokea huko. Moto huo unaosababisha vifo na kuenea kwa haraka mpaka sasa umekosesha makazi watu takriban 500,000 katika jimbo la Oregon, maafisa wa jimbo wamesema. Ofisi ya udhibiti wa dharura ya Oregon inakadiria karibu nusu milioni ya watu wote, zaidi ya 10% kwa mujibu wa hesabu za sensa, wameondolewa na idadi hiyo inazidi kuongezeka. Watu karibu 6 wamekufa na moto huo katika jimbo la California, Washington na Oregon wiki hii, na moto ulikuwa unashindwa kudhibitiwa jana licha ya kuwepo juhudi za zimamoto kukabiliana na hali hiyo. Na Ethiopia inasherehekea mwaka mpya 2013 hii leo Ijumaa, ikiwa miaka 7 nyuma ya kalenda ya Gregory inayotumika katika maeneo mengi duniani. Katika kanisa la Bole Alem mjini Addis Ababa, siku hii iliadhimishwa kwa njia tofauti, hususan kwa sababu ya janga la corona. Lakini kwenye soko kubwa la nje la Atikilti Tera hali ilikuwa tofauti. Siku ya kwanza nchini Ethiopia, siku ya kwanza ya mwezi wa Meskerem ambayo ni sawa na tarehe 11 mwezi Septemba kwenye kalenda iliyozinduliwa na Baba Mtakatifu Gregory mnamo karne ya 16. Siku hiyo imepewa jina la Enkutatash kwa sababu inadhaniwa kwamba Malkia Sheba alirejea nchini Ethiopia kutoka Israel takriban miaka 3000 kabla ya mwaka 1582. Siku hii husherehekewa kwa njia tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na makundi ya wasichana kuimba huku wakipeana maua ya rangi ya manjano. Tukitoka Ethiopia turejee tena Kenya, ambapo jamii ya Mijikenda Kenya wapatikanao pwani ya Kenya wameipendekezea serikali ya Kenya kutambua mahakama zao za kitamaduni. Wanasema mahakama hizo zitasaidia kupunguza kesi nyingi zilizokwama katika idara ya mahakama nchini Kenya. Amina Chombo amefanya utafiti wa hili na hapa anatuarifu.
Wamijikenda ni jamii ya makabila 9 yaliyo na uhusiano wa karibu katika lugha na tamaduni. Jamii hii inachangia asilimia kubwa ya watu waishio pwani ya Kenya. Wamijikenda wamehifadhi tamaduni zao ikiwemo vazi la Kisutu, nyimbo za kitamaduni na ala zake, pamoja na misitu ya kutambika maarufu kaya. Sasa wazee wa jamii hiyo wamefufua tena mahakama zao za jadi zilizotumiwa kutatua migogoro ya kifamilia. Wazee hao wanaitaka serikali kutambua mahakama hizo kwa kuwapa nafasi kutatua baadhi ya kesi zinazohusu jamii hiyo. George Kithi, wakili katika mahakama kuu, anasema koti za kitamaduni zina uwezo wa kutatua kesi na zinahitaji kuwezeshwa kisheria ziambatane na katiba.
Hizi koti hazijatambulika ndani ya katiba. Kwa hivyo kama vile ambavyo kuna koti za Waislamu maalum ambazo zinaashiria mambo ya kibinafsi ya Muislamu, pia koti za kitamaduni ambazo sasa kuna sheria bunifu ya koti hizo, lazima katiba iweze kutambua koti hizo, ili mradi kwamba koti ndogo ndogo Ziweze kupata nafasi ya taratibu ya rufaa katika katiba.
Msukumo wa kufufua mahakama hizo za kitamaduni ulianzishwa mwaka 2014. Uwezekano wa Kenya kufanyia marekebisho katiba ya mwaka 2010 ukiongezeka, wazee wa jamii ya Mijikenda wanataka mahakama yao kutambuliwa.
BBI vile inakuja, kama hakutakuwa na kujumuishwa katika hizi koti zetu, hiyo BBI si BBI kwa Mijikenda, kwa sababu sheria ndio ambayo inalinda binadamu, na hili ni jambo ambalo tunataka liwekwe mkazo. Tunataka hizi sheria zetu ambazo hata tumezianza ziweze kuingia rasmi kwa BBI.
Wamijikenda ni miongoni mwa makabila 43 yapatikanayo Kenya. Sekta ya utalii ikiendelea kujikwamua kutokana na makali ya janga la korona, Wizara ya Utalii inatumia tamaduni ya jamii mbalimbali Kenya kuwavutia watalii kando na ufukwe wa bahari na wanyamapori.
Tunajulikana kwa beach kama sisi ni beach destination, na Kwale County imekuwa Diani haswa imekuwa beach destination bora zaidi Afrika kwa miaka 7 mtawalia. Kwa hivyo ni tunataka pia kuangalia ni yepi mengine tunaweza tukayaweza tukayakuza na kuweza kupeana diversity ya attractions ili ile experience ya mtalii iwe kamili na iwe pana zaidi na ya kuweza kumfanya yeye arudi tena na tena.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Mimi niko katikati ya mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kunaandaliwa mkutano wa marais kutoka nchi tano za maziwa makuu ikiwemo Uganda, Rwanda, Burundi, Angola pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Marais watazungumzia swala la usalama, maendeleo pamoja na ushirikiano wa kikanda. Wananchi wanakuwa na hisia tofauti hapa katika mji wa Goma.
Ukiona kwetu kwa Kongo sana wajambazi wanatoka nje sana sana. Tumelalamika kusema kama Rwanda wamekuwa wachokozi, wamekuja watuchokoze tu waue watu. Tumesema sana Uganda wanapora mali ya nchi, wanaua watu, ni wao tunashitaki kila mara. Lakini nikiwaza huu mkutano ukikua ni kutafuta amani katika Kongo, na sana sana katika maziwa ya Kivu.
Wakazungumza mzuri, wanaiga tabia za nchi jirani, sa vile Rwanda wako na usalama na sio tukapata usalama Mkongo, tunaweza furahia ile wanakuwa na shauriana juu na sio tupate amani.
Lakini vile vile tumevuka mabonde kidogo na milima, tunakwenda Beni ambako kila siku kunashuhudiwa mauaji kutoka kundi la waasi wa ADF. Wananchi wanasemaje?
Lakini hiki kenye wanaitana kama wanakuya sulema juu ya amani irudie Beni, tunawakaribisha. Me kama ni kope yabo, tulikuwa basiitane kwenye simu, waitane wamalize makope zao kule kudistraire, tusikie kino president walikuwa Goma na kesho tena wanachinja Beni, maki hakina maana.
Hiyo Uganda inatutesa, Rwanda inatutesa. Hiyo isikuwe ya kusema kwa midomo tu, ila wakiambiana ukweli na tunajua kwamba suluhisho litaweza kupatikana.
Nchi yetu ya Kongo na kanda la maziwa makuu limekabiliwa na ugaidi. Ndiyo maana tunahitaji umoja wao kuona hatari ya pamoja ambayo ni.
Haya basi, tujiunge na taarifa za michezo naye Sunday Shomari.
Na siku ya ufunguzi wa ligi kuu ya Uingereza, Premier League, msimu huu inaleta mpambano wa bingwa, kwani mabingwa wa msimu uliopita Liverpool wanachuana na mabingwa kombe la Championship Leeds United. Hawa Leeds baada ya kuwa nje ya ligi kuu miaka 16 wanajikuta katika mechi ngumu ya kwanza, wakati Liverpool bila shaka wanataka kuanza utetezi wa ubingwa wao vizuri baada ya kusubiri kwa miaka 30 kabla ya kuchukua ubingwa huo. Timu nyingine kama Manchester City zitatumiwa kutoa ushindani mkali, kwa hiyo mabingwa watetezi Liverpool watakuwa na wakati mgumu wakijua kwamba pointi yoyote watakayoiacha uwanjani inaweza kuwa na madhara katika utetezi wao. Na katika tennis, Victoria Azarenka alikatiza matumaini ya Serena Williams kushinda shindano lake la 24 katika mashindano makubwa ya Grand Slam ya mchezo wa tennis baada ya kumshinda bingwa huyo kwa seti 1-6, 6-3, 6-3 katika nusu fainali ya US Open Alhamisi. Azarenka ambaye amewahi kushinda Grand Slam mara mbili alifanikiwa kuingia fainali yake ya kwanza ya mashindano hayo makubwa katika muda wa miaka 7 na atakumbana na bingwa US Open mwaka 2018 kijana machachari Naomi Osaka siku ya Jumamosi. Williams alionekana kuwa anaelekea kuingia fainali yake ya tatu mfululizo ya US Open baada ya kushinda seti ya kwanza kirahisi tu kwa 6-1, lakini Azarenka alishinda mechi tano mfululizo zilizofuatia na kumalizia kwa kumshinda Williams kwa mara ya kwanza katika mapambano yao 11 ya Grand Slam. Naomi Osaka ameingia fainali hiyo kwa kumshinda Jennifer Brady katika mechi ngumu iliyomalizika kwa seti 7-6, 3-6, 6-3 siku ya Alhamisi. Na sasa tuelekea katika fainali za NBA, mpira wa vikapu hapa Marekani. Timu ya Los Angeles Lakers wamejiweka kwenye nafasi nzuri ya kuingia fainali ya kanda baada ya kuifunga Houston Rockets kwa pointi 110-100 na kuongoza robo fainali yao kwa 3-1, na wanaweza kumaliza shughuli hiyo siku ya Jumamosi watakapokutana katika mechi yao ya tano. Anthony Davis alijipatia pointi 29 na rebound 12, wakati nyota wa timu hiyo King LeBron James alipomaliza mechi hiyo akiweka pointi 16 na rebound 15. Lakini kikubwa katika mechi hiyo Alhamisi ilikuwa jinsi Lakers walivyocheza defense kali na kuzuia juhudi za nguvu za Houston Rockets kurudi katika mechi hiyo katika dakika za mwisho. Houston hawakuwa vizuri kwa muda mrefu wa mechi hiyo, na wakati fulani walijikuta chini kwa pointi 23 nzima, lakini katika robo ya nne walikuja juu na kwa nyuma kwa pointi 5 tu katika dakika za mwisho mwisho, lakini ilikuwa ni juhudi zilizochelewa sana katika mechi hiyo. Russell Westbrook aliongoza Houston kwa pointi 25, wakati nyota wao James Harden alimaliza na pointi 21. Na sasa tuelekee katika ligi soka hapa Marekani, MLS. Timu ya Seattle Sounders walichapa San Jose Earthquakes jumla ya goli 7-1 Alhamisi usiku huko katika jiji la Seattle. Mechi hiyo iliweka historia ya ligi ya MLS kwa jinsi Sounders walivyofunga magoli 5 ndani ya dakika 33. Raul Ruidiaz na Joevin Jones wote walipata magoli ya haraka haraka, na baadaye Jordan Morris, Kevin Leerdam na Joao Paulo pia waliona mlango wa Earthquakes. Na rekodi mpya ya kuruka katika wimbi la maji baharini ilitangazwa rasmi Alhamisi kwa wachezaji wanawake katika mchezo wa surfing. Maya Gabeira wa Brazil aliweka rekodi hiyo katika pwani ya Ureno Februari 11 mwaka huu wakati wa mashindano ya dunia ya kuruka mawimbi, baada ya kuruka juu ya wimbi lilikuwa na urefu wa futi 73.5 na kuvunja rekodi yake ya awali ya futi 68. Na kufikia hapo basi ndio nakamilisha michezo kwa siku ya leo. Kwako Mary Mgawe.
Ni hayo tu kwa leo, na taarifa za michezo zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo.